Amezitanganya tanganya. Ndio utaona hapa imeandikwa kwamba ametoa ni Ahmad wa dha'afahu Bukhari, Imam Bukhari akaidhufisha. Ambapo kwamba hadithi kama hii wanazuoni wameeleza kwa kila mifano, manake madhehebu yote manne, Shafi, Maliki, Hanafi, na kutoka kwa wanavyoni wakubwa wa Kiarabu walisahihisha hii hadithi, wakasema kwamba kubusu ima bishahwa au bighairi shahwa, kama tulivyoeleza, kama ni shahwa, wingi wakasema kwamba udhu utatanguka. Kuna hadithi hapo kwamba zitafuatia mbele kama tutakavyokustaja. Bighairi shahwa kwamba udhu hautotanguka. Na hadithi kama hii ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam ana shakhsia yake mbali, na wengine wakaidhoofisha kama Bukhari akadhoofisha akasema hadithi hii ina udhaifu ndani. Ukitaja zile asnadi zake, ukiziangalia zile asnadi zake, Bukhari hakuikubali hadithi kwamba Mtume hawezi kufanya jambo kama hili, akaidhoofisha. Leo tuko katika hadithi ya 71. An Abi Hurairah radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha wajada ahadukum fi batnihi shay'an fa ashkala alayhi akhraja minhu shay'un am la fala yakhrujanna min almasjidi hatta yasma'a sawtan au yajida rihan akhrajahu Muslim. Asema kwamba hadithi ipo kwa Abu Huraira, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asema idha wajada ahadukum fi batnihi shay'an, uko msikitini ukapata mtu katika tumbo lake kitu, fa ashkala alayhi, akaingia na mushkili katika lile tumbo lake, pengine na riahi riahi, akhraja minhu shay'un am la, yani akaingia na mushkili, mimi nimetokwa na kitu ama sikutokwa na kitu, yani nimepata riahi ama sikupata riahi, tufahamu. Fala yakhrujanna min almasjidi, asitoke msikitini, hata yasmaa sautan, usikie ile sauti ya ile riahi, au yajida rihan, au sikie harufu mbaya. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo kwamba alyaqinu la yazalu bishak, shaka siku zote haiondoki mpaka kwa yaqini, kitu uwe na yaqinan. Sasa pale kuna mtezo wa min sharri alwaswasi alkhannasi alladhi yuwaswisu fi suduri nnasi, hukutia wasiwasi kwamba wewe umeketi uko msikitini, muda wasikia kama riahi imetoka, kumbe ni mitezo na khayali, mara nyingine mawazo haijatoka. Ndio kaambiwa kwamba hadithi hii ni kitu usiwe na shaka nacho, kitu uwe na yaqini. Yakini umesikia ile harufu mbaya au umesikia ile sauti ya ile rihi. Yani kwetu lugha yetu ni lugha ambayo kwamba si nzuri kutoa rihi, yani ni kushuta. Sasa usiposikia hivyo ukasikia tumbo pengine la koroga koroga, basi akwambia usitie mushkili, fala yakhrujanna min almasjid, usitoke msikitini, wewe una udhu. Au ukienda ukatawadha pale, ukishakumaliza kutawadha umetoka chooni haja ndogo, mwida ukasikia kama mikojo yatoka kwenye nafsi yako, na umejikamua kisawasawa, umekaa hivi upande wa sari, upande wa kushoto kukamua, umejikamua, basi pia usifanye wasiwasi, kwa sababu ukianza wasiwasi hivyo basi utatawadha mara 100 au mara 50, wewe utawadha na utakuwa wewe umekaa msikitini itikafu, mwida watoka, nini, nasikia kama riahe, nasikia kama riahe, umesikia sauti, umesikia harufu. Hiyo ndio hadithi iliyopokewa na Abu Huraira katika Nawaqidhul Wudhu.
Maimamu hapa, kila imamu akaeleza namna yake ya hii hadithi. Hadithi inayofuatia, Antalaq bin Ali qala rajulun, alisema mtu, masastu dhakari, niligusa dhakari yangu, tupu yangu. Au qala, akasema arrajulu yamusu dhakarahu fi salati, mtu agusa tupu yake katika swala, alayhi alwudhu, je ana udhu? Qala nabiyu sallallahu alaihi wa sallam, Mtume akamwambia la, innama huwa bad'atu minka, hicho ni kipande cha nyama chako wewe. Tusikie hadithi hii sasa, kwamba hadithi hii ilivyokuja kwamba masastu dhakari, mimi nimegusa tupu yangu. Riwaya nyingine nasema kwamba mtu amegusa tupu yake katika swala, je ana udhu? Mtume akamwambia la, innama huwa bad'atu minka, hiyo ni kipande cha nyama kwako wewe. Yani kama wewe umegusa mkono, umegusa nini, basi endelea, udhu uko nao. Lakini hadithi hii ikaelezwa kwa maelezo marefu kwamba maoni ya madhehebu manne ya Shafi, Hanafi, Malik, Hanbali, makosa ya katika ni tafsiri au kuelewa. Mara nyingine watu kutaka kufahamu wafahamu makosa. Katika maswali sana naulizwa, kwa sababu kama mfano ya hadithi lamsu nisaa la yanqudhu alwudu, kuna hadithi yasema lamsu nisaa la yanqudhu alwudu, yani kugusa mwanamke udhu hautanguki. Ndio utaona wanazuoni wingi wamepondoka hapa, isipokuwa Shafi, Imam Shafi. Lakini maimamu waliobakia kwamba ukimgusa tu mwanamke udhu hautanguki. Lakini ikatiliwa sherehe ashahwa au bighairi shahwa, ikiwa umemgusa kwa lengo na shahwa udhu utatanguka, ikiwa umemgusa kwamba lengo huna shahwa udhu hautanguki. Ndio ile hadithi ambayo kwamba tukasema kwamba qabala baadhi nisai thumma kharaja ila salah, kwamba alitoka aliwagusa wanawake kisha akatoka kenda kaswali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Madhehebu hukumu ya kugusa au kubusu mwanamke. Shafi asema kugusa mwanamke kwa ngozi hulazimu udhu. Kigusa ngozi basharan, kwa sina, kwa shari, udhu hautanguki, iwe ni shawa iwe bighairi shahwa. Shafi asema kwa matamanio au si kwa matamanio. Hanafi asema hakuvundii udhu kimgusa mwanamke au kimgusa mwanamke udhu hautanguki, isipokuwa kama utagusa kwa msisimuko, yani ashahawat, matamanio. Malik naye akasema, Imam Malik, kama kuna msisimuko wa shahwa udhu vundika, lao hakuna udhu. Ona sasa Shafi peke yake, lakini ukimwangalia Malik na Hanafi wafuatana. Hanbali asema ukiwa na matamanio basi udhu vundika, ikiwa huna basi. Yani mukhtasar, madhehebu mengi katika madhehebu manne, mmoja tu Imam Shafi asema udhu utaanguka kwa kumbusu hata kwa ngozi, kwa kugusana bishahwa bighairi shahwa. Lakini hawa watatu wasema la, ikiwa kwa shahwa. Ndio utaona watu wakienda Maka pale, watu madhhabi yao ni mengine. Sasa kwa nini wakatoa aya wakasema, wa in kuntum junuban fatahharu, katika Suratul Maida kama sikukosea, wa in kuntum mardha au ala safarin au jaa ahadu minkum min alghaiti au lamastumun nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu. Hii lamastum, wengine wakasema ni kuingiliana, ile itakuwa sasa udhu utaanguka, lakini wengine wakasema la, lamastum ni kugusana. Kwamba hivyo kilima cha lamastum nisaa, Shafi asema ni kugusana kwa ngozi.
Ndio kwa sababu yeye akasema udhu utanguka. Hanafi asema la, haimaanishi, asema la mastumu nisaa ni kujamiana, kwa sababu asema wa au la mastumu nisaa, mkijamiana na wanawake wake zenu, falam tajidu maa, mkupata maji, fatayammamu. Umeona, akatumia asema kilima cha la mastu ni kujamiana, si kugusana. Na hivyo ndio ilivyokuja katika tafsiri za Qur'ani. Kihakika maelezo ya Nazoni, Imam Nawawi asema hadithu Aisha dalilun sarihun liman qala innama massa almar'ata la yanqudhu alwudu, ambao kwamba ni katika wanafunzi wa nani Imam Nawawi? Shafi. Asema kwamba kugusa mwanamke udhu hautanguki, na mwanafunzi wake. Wa huwa qawlu aktharu sahaba wattabiina, kutoana mushkili. Lakini sasa haya kwetu ukieleza yataonekana mageni. Wewe utamwona mwingia nyumbani mwanamke kizere, utatangulia udhu, usinibusu bana, utatangulia udhu bana. Shekhe, madhahabi matatu. Manake wewe usistaajabu kwamba Imam Nawawi amekhalifiana na shekhe wake, tuseme Imam Shafi pia amekhalifiana na mashekhe zake. Ni kawaida kila mtu anavyofahamu. Walau min ghairi shahwa, hata kama si matamanio, huwa naqidul wudhu. Kwa hivyo ufafanuzi ya haya masala ni mengi sana, tutajaribu kuyapunguza tupate kwenda hadithi nyingine. Kwa hivyo ashaku la yadhhabu bilwudhui. Ndio hiyo Abu Huraira akasema sasa kwamba ukipatikana katika tumbo lako fa ashkala alayhi, ukaingia mushkili, hii atakauguze. Fala yakhrujanna min almasjid hatta yasma sautan au yajida rihan, akhrajahu Muslim. Maoni ya madhahabu ya madhehebu yote, Shafi asema udhu hauvunjiki kabisa. Yani wewe ukasikia kama madamu kusikia sauti au kusikia rihi, udhu hautanguki. Hanafi naye akazungumza kwamba hunu ni wasiwasi. Kwa hivyo mtu akiwa na wasiwasi udhu utatanguka, lakini ukasikia hasa udhu utatanguka. Imamu Nawawi asema katika sherehe yake ya Muslim, hadha alhadithu yuallimuna, hii hadithi atufundishia sisi an la yanaqidu wudhuana ala dhanni la dalilu la, kwamba tusiitakidi udhu wetu kwa dhana, ndio ile alyakinu la yazalu bishak ama la yazulu. Na Ibn Rushd al-Maliki pia sema la yanqudhu al-wudhu illa ma lahu dalilu wala yahkumu ala alwaqi bidhanni, wala dhana haihukumu. Mazungumzo mengi mashallah, lakini vile tumechelewa tutaikata. Masa dhakar la yanqudhu alwudhu, ile hadithi tuliosema kwamba an Talaq an Ali asema masattu dhakari au qala lirajuli yamussu dhakarahu fi salati alayhi alwudhu. Je, mtu akigusa tupu yake katika swala, je ana udhu? Faqala Nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema la, innama huwa bid'atu minka. Akhrajahu al-khamsa, wanazuoni watano wametoa hadithi hii. Wasahahahu Tirmidhi, Tirmidhi akasahihisha na Ibn Hibban. Waqala Ibn Madani huwa ahsanu shay fi hadha albab. Maana yake akasema nimegusa dhakari yangu, au akasema kwamba mtu amegusa dhakari yake akiwa ndani ya swala, je, ni lazima kutawadha? Mtume akajibu hapana, ni sehemu ya mwili wako, bid'atu. Umefahamu tafsiri yake moja kwa moja. Hii inaonyesha kwamba kugusa dhakari hakuvunji udhu. Imam Shafi lakini asema au butuni la aswabi, sio bibatni kafi au butuni aswabi. Ukigusa kwa huku udhu hautanguki, ukigusa kwa huku udhu ufai kuteka, lakini Imam Shafi amesema, lakini kugusa basi kugusa, ukigusa kwa huku umegusa, Ukigusa kwa huku, Allahu aalam bi muradi. Lakini wanazuoni wasema kwamba hapa yaonyesha kwamba kugusa dhakari na wewe ni madamu yako mwenyewe, kwa sababu kama kiungo chako, pengine katika kuoga, pengine katika mtu yafanya usafi, yanyoa ama nini, hana msisimuko, hana matamanio, akagusa kama kugusa kiungo kingine. Maoni ya madhhabu manne kwamba hukumu ya kugusa dhakari, Shafi asema inavunja udhu moja kwa moja kwa masharti: mkono wa ngozi bila kizuizi kama tulivyoambia, iwe dhakari yake au ya mtoto wake, hata bila shahwa. Imam Shafi akwambia udhu utaanguka. Yani katika madhhabi hakuna mtu alionenio sana kama Shafi, Imam Shafi. Hanafi asema haivundi udhu hata kwa shahwa, madamu yako mwenyewe udhu utaanguka, ikiwa hakuna najisi iliyotoka. Lakini kama una shahwa mide kaanza kutoka madhii sijui manii madii, Hanafi asema nini? Udhu utafanya nini? Utatanguka. Wana masala kwa matamu leo. Imamu Hanbali Abu Hanifa asema inavunja udhu ikiwa kwa mkono wa mtu mwenyewe kwa ngozi bila kizuizi na kwa shahwa, udhu utatanguka. Mukhtasar, nikifupisha ili tufahamu sote, Shafi na Hanbali wanapokutana kwenye swala la kugusa dhakari hutukulia kuwa udhu umevunjika. Hanbali, Imam Hanbali wamjua Imam Ahmad. Hanafi na Malik asema kwamba udhu hauvundiki kwa kugusa dhakari bila kutokwa na kitu, lakini kitoka madhi, manii, ile najisi kwisha. Dalili zote wametoa kwenye Qur'an kwamba sema wa in kuntum junuban fatahharu, yani ukiwa na janaba au ni madhi imetoka najisi yote jitahirisheni. Imamu Tirmidhi asema hii hadithu talaqu ala asahi shay'in fil bab, hii ni hadithi ya Ibn Ali kwamba ni asahu shay'in fil bab wa na'mal wa ya'mal bihi inda kathiri min ahli, watu wengi watu wa ilmu wameitumia hadithi hii. Imamu Nawawi asema kwamba saha isnada, kwamba ni anna massa dhakar madhannatu dhati wa tahyiji, ikiwa fawajaba alwudhu, ikiwa yatoka kitu lazima ufanye nini? Utawadhi. Kila mtu ameelewa vile namna yake. Nafikiri yote sote tumefahamu hadithi tulioitaja ya At-Talaq. Hivyo inma huwa bid'atun akhraja al-khamsa wa sahahu. Kimaliza hadithi ya mwisho kwa sababu ya wakati, na hii nimetukuana sana na hii zipendene hizi. Wa an Busrata binti Safwan radhiyallahu anha, ndivyo anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala man massa dhakarahu falyatawadda. Utaona kama zimepengana dalili eh? Pale asema kwamba ukigusa tupu yako, tukaeleza madhambi matatu mene. Angalia hapa sasa, kuja Busra binti Safwan asema man massa dhakarahu, mwenye kugusa tupu yake falyatawadha. Akhrajahu al-khamsa, wametoa wanazuoni watano. Wasahahahu Tirmidhi, alisahihisha ni Imamu Tirmidhi wa Ibn Hibban. Wa qala al-Bukhari huwa asahu shay'in fi hadha al-bab. Tuangalie hadithi ya nani? Ya Busra binti Safwan, kwamba wengi huchanganya kwa kutukua hadithi hii kama hukumu ya jumla, wengi huchanganya hivyo bila kujua kwamba hadithi nyingine ya 70, hadithi ya 76 ya Busra 73 inasema kwamba kinyume cha hii hadithi tulivyoeleza. Wengine huona hadithi hii kama inabatilisha nyingine bila kuelewa kwamba wanavyoni wanavyozipatanisha hizi hadithi kwa kiasi, kiwango cha ushahidi. Kila mtu angalia ule ushahidi wake. Maswali mingi yanaulizwa ni kwamba je, mtoto akigusa kwa mkono dhakari ya babake Je, baba wake atavundika udhu? Mtoto akigusa kwa mkono dhakari ya babake, je, udhu watanguka? Shafi, Imam Shafi asema ndiyo, ikiwa hakuna kizuizi kama vile alivyo, sio? Ikiwa hakuna bighairi hailin, udhu utatanguka. Kwa Hanafi asema la, udhu hautanguki. Vipi iwapo najigusa kwa kujisafisha baada ya haja ndogo, ushafanya haja ndogo nikawa najisafisha na huku shatawadha, ikiwa ni mkono wako mwenyewe, kwa Shafi unavunja udhu, kwa Hanafi hapana, udhu hauvundiki. Hitimisho kwamba Mtume alisema hadithi ya nyuma, maanake zimefuatana, innama huwa bid'atun minka, ni wewe mwenyewe, yani ni katika mwili wako. Ni msingi kwamba kugusa mtu dhakari ni kama kugusa paja, kwa sababu Mtume asema bid'a, sio? Au kugusa mkono. Kwa hivyo hailazimu tawadhi, lakini muhimu kutufundisha tofauti ya wanazuoni, kujiepusha na tafsiri ya upande mmoja tu. Maana sahihi kuwafundisha wanafunzi kuwa kuna ikhtilafu mashuhuri, tofauti halali za maoni na ufuatiliaji wa madhahabu, kwa sababu lazima wala yazalu mukhtalifina, sio? Na kukhalifiana wanazuoni ni rahma kwetu sisi. Kwa hivyo hadithi kama hii tulivyoeleza Albusra kwamba Mtume mamasa dhakarahu falyatawadha, hadithi hii kuna wengine walidhoofisha kwamba yote atakayegusa dhakari yake akatawadhi, na hadithi imesema kwamba nyuma ni bid'atun minka. Tofauti hadithi hizi mbili ya kipengele maudhui, kugusa dhakari kwamba haivundi udhu, kugusa dhakari kwamba yavunda udhu, ni sehemu ya mwili wako, atawadhi. Wanazuoni sahihi, lakini baada wameiona udhaifu wengi wameipa nguvu. Madhehebu inayofuata kama Imam Hanafi, Malik, Shafi, Hanbali, wingi waliona hadithi kuna taksiri fulani ikadhoofishwa, kwa sababu Mtume alisema inna huwa bid'atun minka, ikawa ina nguvu kiasi fulani. Kwa nini asema kwamba huyu Busra liannahu aqwa isnada walam ara man qala bikhilafi illa man dha'afa alhadith wa hadha la wajha la. Inatukulia hadithi ya Busra kwamba ina isnadi yenye nguvu zaidi, lakini tafsiri ya Hanafi na Maliki kwa sababu ya kauli ya jumla yenye mantiki kwamba sehemu ya mwili haiwezi kubatilisha udhu, hadithi ya Busra inawezekana kuwa ni kuwa maalum mtu akiwa na shahwa au na madhi ya mtoka, kwa kauli ya Abu Hanifa. Yani asema kwamba huyu Busra, hii hadithi aliyozungumza man masa dhakarahu falyatawadha, Hanafi asema katika kuichunguza asema kwamba huyu aliposema hadithi hii ni kwamba mwenye kugusa tupu yake alikuwa na shahwa, alikuwa na nini? Ana shahwa, ikatoka madhi au madhi, falyatawadha. Kwa hivyo wakataa kwamba yapingana na ile. Kwa hivyo ile hadithi tuliyoipita iko ina nguvu zaidi ya kutufahamisha kwamba udhu hautanguki. Naona hapa itatosha kwa sababu wakati pia ukwenda, na tukimaliza katika maelezo, maana nimejaribu kutafuta maelezo mengi ili tupate kufahamu. Almasu la yanqudhu liannahu la dalilu qati'un fihi wa hadithu Busratin mawdudun, kwamba kugusa hautangui. Wanazuoni wengi wamekubaliana hapa, kugusa haitangui udhu kwa sababu la dalilun qati'un, hakuna dalili ya kukata kabisa.
Na hadithu talaq asahu wa huwa alladhi alayhi al-amalu inda al-jumhuri ahli al-Madina, kwamba ina isnadi sahihi zaidi kwa mujibu wana hadithi kama Shafi na Ibn Hibban na Tirmidhi. Inatumiwa sana hii ni hadithi kwa madhehebu Imam Shafi na Hanbali, kwa sababu Imam Shafi asema ukigusa tupu yako kwa ngozi udhu fanya nini? Atanguka. Sawa. Kwa hivyo madhhabi haya yakayatumia sana hii. Kwa hivyo wao wakaichukulia uzito kwa sababu kwamba kuwa ni amri ya wazi, faliyatawadha, mtu ende katawadhe. Kwa hivyo Shafi moja kwa moja akasema ukigusa wewe hata ya mtoto wako au mtoto akagusa pia udhu fanya nini? Utanguka. Inaungwa mkono na kauli ya wengi kwa maswahaba na tabiina, kulingana na kanuni ya asili, udhu hauvundiki bila sababu ya dhahiri yenye dhahiri. Inatumika kwa fiqhi ya Hanafi na Malik. Hakuna hadithi bora kwa kila hali, bali kuna hoja zenye nguvu kulingana na madhhabu na mujtahidina. Hadithi zote mbili ni sahihi, lakini hufundisha tofauti za wanazuoni na elimu yenyewe. Maswali yanaulizwa sana, kwa nini hadithi mbili zasema kinyume, zote ziwe sahihi? Yani hii yapingana na hii na hii yapingana na hii, mbona zote sahihi? Kwa sababu jawabu zilitokea katika nyakati tofauti. Ndio yule akasema kwamba ile ya pili labda alikuwa kuna shahwa. Wanazuoni hutumia kiasi sana kwa mapatanisho, kuangalia kiasi ya ulamaa na kiasi ya maneno. Je, mimi ni mfano nimejigusa kwa bahati mbaya, fanya mimi nimejigusa tupu yangu kwa bahati mbaya, jawabu fuata madhhabi yako. Madhhabi yako kwambia ukigusa tupu yako kwa Imam Shafi ni una udhu, tawadha. Jawabu fupi, angalia madhhabi yako, Imam Shafi ama Hanafi. Isipokuwa ukitoka na kitu kama madhi au madhi, ile haina mushkili, madhhabi yote lazima ukatawala. Je, ni sawa kufuata rai nyepesi? Haya maswali yatakuja, naona heri tuulize kabisa. Je, mimi nimekwenda sasa hapa, huyu atuambia kile ukigusa tupu udhu utanguka. Sasa nitafute wale watu watatu kuambia kwamba ukigusa udhu hautanguki. Yaani je, niangalie rai gani? La, kufuata rahisi, bali ni msingi katika tatayur. Tatayur ni kupapatika, kufuata rai moja kwa nidhamu. Yaani ukiamua ni mimi nafuata rai za hawa, basi niwe kila siku kufuata rai za wale, kwa kukinai wewe mwenyewe, usiwe mwida leo uko huku leo huko huku. Na la mwisho, elimu ya fiqhi, nataka tuifahamu elimu ya fiqhi haiko katika kukata hadithi nyingine, bali ni kutaka wewe uelewe muktadha na kauli za wanazuoni. Fiqhi siku zote yapigania wewe uelewe kwa kauli. Kama sisi tukisoma vitabu vyetu vya Imam Shafi tuelewa kulingana na yeye na hadithi zake, na tukinai na lile jambo tuliona rahisi. Mwenyezi Mungu inshallah kwa haya tuliozungumza atajalia min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Inshallah.